Karibu mtazamaji kwa kipindi kingine cha mwisho cha neno la siku ya leo ama himizo ya siku ya leo. Nataka Mungu akakue nasi wakati huu ili mtambo isisumbue tena, watu wapate hili neno kikamilifu jinsi ambavyo tumetarajia. Kwa hivyo asubuhi ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana wa maisha yangu. Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu, amenilinda, amenipa afya, bado ninamrudishia shukrani. Bwana Yesu asifiwe mahali ulipo. Nataka leo tujifunze kitu kidogo kutoka kwa Biblia kwa dakika chache hivi, alafu tutaomba kwa pamoja naye Mungu atatubariki. Asubuhi ya leo kwa majina naitwa Mchungaji Eliud Lumbasi wa kanisa la New Judea, na nimeokoka vile nimesema, ninamjua Mungu kama Mwokozi wa maisha yangu. Ndiposa kila wakati ninahisi kwamba tushare hili neno, tushiriki hili neno pamoja na wewe mahali ulipo pale, mahali ambapo unasikiza. Siwezi jua uko nyumbani ama uko nje ama uko wapi, lakini popote pale ulipo, nataka uchukue dakika chache sana unipatie masikio yako ili Mungu naye akazidi kutubariki pamoja. Nataka tuangalie neno kuhusiana na kusifu, sifa, we praises. Why do we have to praise the Lord? Some of us, we fail to praise the Lord each and every day. Lakini nataka leo hii tuangalie katika maandiko, tusiseme tu na mdomo, lakini tuseme kwa kinywa chetu kutoka hata kwa maandiko. Katika kitabu cha Psalms chapter 150 verse 4 inasema ya kwamba praise him with a tambourine and dance. Praise him with strings and pipe. Tusifu Mungu kwa vile vifaa vyote ambavyo tuko navyo. Huenda uko na gitaa yako, sifu Mungu. Huenda uko na tarumbeta, msifu Mungu. Huenda uko na ngoma, msifu Mungu. Hata kutumia kengele, msifu Mungu. Kwa sababu yale anatutendea ni mambo makuu katika maisha yetu. Yale ambayo anatupangia bado ni makuu katika maisha yetu. How many times a day do you praise God? Kwa sababu wengi wetu tumepotoka katika mawazo yetu. We only praise God when we are in the church during praise hour. We only thank God wakati tumepata baraka zetu ambazo tulikuwa tunatarajia. Lakini sio kila siku tunamshukuru huyu Mungu. Sio kila siku tunakumbuka kumsifu huyu Mungu. That is why tunakumbushwa na maandiko ya kwamba we need to praise the Lord each and every time. David biblically alikuwa akimshukuru Mungu kila wakati. David kila wakati alikuwa akimkumbuka Mungu. Hata kwa mabaya, wapendwa, inafaa tunamshukuru Mungu. Kwa sababu yeye aliyeruhusu haya mabaya yatukujie, ndiye mmoja atakayeruhusu na yale mazuri yatufikie. Bwana Yesu asifiwe. Haifai kama Wakristo tuwe tu watu wa kushukuru Mungu wakati tumepata mazuri. Always thank God in all circumstances. Na ukumbuka hata katika maandiko, kitabu cha Luka Mtakatifu, Yesu Kristo akiwa kwenye msalaba alishukuru Mungu na akasema ya kwamba in your hands I lay my spirit. Akamshukuru kwanza kwa yote ambayo yanatendeka, kwa sababu alijua ilikuwa ishaandaliwa naye Mwenyezi Mungu. Basi nasi kama Wakristo inafaa pia tuandae mawazo yetu, tujue ya kwamba ni lazima tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Always thank God in every situation you are in. Asubuhi ya leo ninazungumza na mtu ambaye anapitia masaibu. Asubuhi ya leo ninazungumza na mtu ambaye anaona shida zimekuwa milima mbele zake. Lakini you don't need to give up. Always give thanks and praises to the Lord. Hata Ayubu katika kitabu cha Ayubu mstari mlango wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba Ayubu alizidi kumshukuru Mungu. Wakati shida zake zinazidi kuendelea, Ayubu akaendelea kumshukuru Mungu. Ayubu akakwama kwa Mungu wake kama kupe.
Biblia inasema ya kwamba hadi mke wake akasema ya kwamba muasi huyu Mungu wako, lakini Ayubu haku give up. Ayubu akasema ya kwamba I'll remain with God, nitamshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyeruhusu haya yakuje. Nawe pia utakapokuwa na imani dhabiti, useme ya kwamba mimi lazima kwa shida na raha nitakuwa na Mungu. Lazima Mungu anaenda kukuinua, lazima Mungu atakutendea makuu, kwa sababu wakati wa raha peke yake sio wakati inafaa tumshukuru Mungu. Mungu yuko na sisi wakati wa kila wakati. Suppose sasa wakati uko na shida Mungu akuache pale, mpendo, utamlilia nani? Suppose ukiwa mgonjwa Mungu aseme sasa ugonjwa yako ndio inakumaliza, whom are you going to give thanks to? Lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa neema, Mungu ni Mungu wa upendo, Mungu ni Mungu mwenye dhamana mbele zetu, Mungu bado anatuangalia akasema ya kwamba nitakuwa na nyinyi katika shida na raha, atakuwa na sisi. Ndipo asubuhi ya leo niko hapa kukuhimiza ya kwamba usisahau kumshukuru Mungu, usisahau kumtukuza Mungu kwa kila jambo unalopitia. Kumbuka kumshukuru Mungu, kumbuka kumuinua Mungu, kumbuka tu hata kusema thank you. When you wake up in the morning, remember to say thank you Lord. When you wake up in the morning every day, remember to pray a prayer of thanks in the mighty name of Jesus. Kumbuka kumshukuru Mungu, kumbuka kuomba maombi ya shukrani, kumbuka kuomba maombi ya asante mbele ya Mwenyezi Mungu. Neno asante lina maana, neno asante lina maana. Neno asante kwa Mwenyezi Mungu litakufungulia milango. Neno asante litakutolea milima na mabonde iliyo katika maisha yako. Neno asante litakufanya utainuka. Neno asante litakuondolea aibu zote ambazo ziko mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Wakati utajaribu kutii hili neno, asubuhi ya leo tumeambiwa kwenye Zaburi ya kwamba asante ni neno la muhimu. Wacha tukamshukuru Mungu, wacha tukamshukuru Kristo, wacha tukamwabudu Mungu. Tenga siku yako ukaabudu Mungu wako, tenga siku yako ukamtukuze Mungu wako. Hata sio kwamba ni siku moja peke yake, kila wakati, kila asubuhi, kila mchana, kila jioni, always praise the living God, kwa sababu yeye ndiye mwandalizi wa haya yote. Yeye ndiye ambaye hashindwi kamwe. Yeye ni Mungu ambaye hataichoka kamwe. Kwa hivyo inafaa umshukuru Mungu, inafaa umpe sifa zote. Maandiko inasema Daudi alimchezea Mungu, Daudi alimrukia Mungu hadi mavazi ikararuka, na ndiposa Mungu alimwezesha Daudi, ndiposa Mungu alimpa kibali Daudi. Licha ya udogo wake, Daudi alikuwa mfalme, licha ya udogo ambao alikuwa nao wa kimwili, licha ya udogo ambao alikuwa nao hata katika macho ya watu, lakini bado alipata kibali kwa sababu aligundua kunazo siri mingi sana katika kusifu. Kunayo siri katika kusifu. When you praise the Lord, ni kama unamuguza roho yake, unamuguza mahali alipo. Mungu anaguzwa kwa sifa, Mungu anaguzwa kwa neno la shukrani. Wachana na mambo mengine. Mungu anaguzwa kupitia kwa sifa. Kupitia kwa sifa unaweza jibiwa maombi yako. Kupitia kwa sifa unaweza inuliwa kuliko mahali ulipo, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ninakuhimiza ya kwamba usisahau kuomba, usisahau kutukuza Mungu, shukuru Mungu kwa kila jambo. Wengi wetu tunapoona masaibu tunaachana na maneno ya Mungu, tunarudi sasa kimwili, tunasema ya kwamba sisi tumekuwa wa kidunia kwa sababu ni Mungu ametuacha. Lakini asubuhi ya leo ninataka nikuhimiza ya kwamba kumbuka kumshukuru Mungu kila wakati, katika kila jambo unalofanya. Shukuru Mungu. Unapoamka asubuhi, shukuru Mungu. Unapotembea barabarani, shukuru Mungu. Wewe unayeendesha hilo gari lako, shukuru Mungu, kwa sababu ni wengi wameendesha hayo magari na wakavunjika miguu. Kuna wengi wameendesha hayo magari lakini wakayaacha kwa sababu ya ajali. Kuna wengi wameendesha hayo magari lakini hawajarudi nayo nyumbani kwa sababu hawakushukuru Mungu. Lakini wakati wewe utashukuru Mungu, hata hiyo biashara ambayo unaifanya kupitia tu kwa Neno la sifa ambalo unanena mbele ya Mwenyezi Mungu, hiyo biashara inaenda kiwango kingine. Kibali kinashuka juu ya biashara yako, kibali kinashuka juu ya ndoa yako. Ukishukuru Mungu kwa sababu ya ndoa yako, Mungu anainua ndoa yako kiwango kingine. Sio kiwango ambacho unadhania na akili za kibinadamu, lakini kiwango ambacho ni cha dhamana ya Mwenyezi Mungu, dhamana ambayo ni ya kiroho. Mungu anainua ndoa yako, Mungu anainua maisha yako. Wengi walianzia katika level ya chini, lakini kwa sababu wanajifunza kushukuru Mungu, Mungu amewainua mpaka kiwango kingine. Wengi walianzia mahali hakuna kitu chochote, lakini kwa sababu ya kujifunza kushukuru Mungu wameenda mpaka kiwango kingine. Wamekuwa mifano katika jamii, wanasema they are motivators to others. Lakini wewe nawe umesahau ya kwamba neno shukrani mbele ya Mwenyezi Mungu ni la maana. Utakaposhukuru Mungu kwa hicho kidogo ulicho nacho, kikubwa kitaandaliwa siku ya kesho. Utakaposhukuru Mungu kwa ile hali ulio nayo leo, mabadiliko itadhamiriwa kesho. Utakaposhukuru Mungu kwa ile hali ulio ndani saizi, baadaye utakuja furahia, kwa sababu Mungu anakaa katika sifa, na wakati unamsifu, unamuinua, lazima akutendee makuu, lazima akuinue, lazima akubariki, lazima akutakase, afungue milango yako, afungue kila jambo ambalo unajaribu kutafuta katika maisha yako. Kwa hivyo himizo yangu asubuhi ya leo ni kwamba wacha tukamsifu Mungu, wacha tukamshukuru Mungu, wacha tukamtendee Mungu makuu, naye atatuinua zaidi. Usije ukakaa ukasononeka, ukasema ya kwamba hali yangu naona kama imenifikisha mwisho, hali yangu naona kama imenifikisha ukutani, haina haja hata ya kuenda kuomba Mwenyezi Mungu, haina haja hata ya kuenda kanisani, kwa sababu already I'm a loser. Do not give up my brother, do not give up my sister, do not give up my friend, kwa sababu hayo yote yameandaliwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu hawezi akakupatia mtihani ambao utashindwa. Every thing that comes ahead in your life, God has a reason for that. God has a solution in every problem in your life. Kila tatizo ambalo unaliona kuwa gumu katika maisha yako, Mungu yuko na suluhisho. Kumbuka wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu, maandiko inasema ya kwamba wakafika pale, wakatazama nyuma, wakaona Farao amefika na jeshi lake. Wakaanza kumwambia Musa ya kwamba laiti ungetuacha tungekufia kule Misri, kwa sababu kule Misri kulikuwa na mashamba ambayo tungezikwa ndani. Lakini Musa akawaambia ya kwamba haijalishi yale ambayo mnaona saizi, wale wa Misri ambao mnaona saizi hamtawaona tena. Walipofika katika ile bahari, Musa akaongea na Mwenyezi Mungu. Mungu akamuuliza, tumia ile fimbo umeishika mkononi. Musa akainyosha fimbo kwenye maji, maji yakagawanyika, nao watu wakapita mzuri sana. Wana wa Israeli walipopita, wa Misri wakakuja na mafarasi zao, lakini walipofika katikati ya bahari, maji ikarudi pamoja na ikawazomba wote wakaenda. Maandiko inatufunza nini pale? Ya kwamba lile tatizo unaloliona sasa hivi, huenda unaliona kuwa ngumu katika maisha yako, lakini suluhisho lake liko tu nyuma yake. The solution to your problem is just behind that problem. It is only that your problem imekuzuia usione. Bwana Yesu asifiwe. Huenda unaona kwamba kesho ni ngumu sana kufaulu katika maisha, lakini huenda hiyo kesho ndiyo itakayobadilisha maisha yako. Huenda hiyo kesho ambayo unasema itakuwa kama leo ndio suluhisho la shida zako. Amini tu Mungu naye atakutendea. Always thank God. Shukuru Mungu, wacha kulalamika. Shukuru Mungu, wacha kulia. Shukuru Mungu, wacha kuteseka. Shukuru Mungu, wacha kusumbukana na mawazo, kwa sababu Mungu anaenda kukutendea makuu. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa amani akakubariki. Mungu wa amani akakuinua mtazamaji, kwa sababu wewe umekuwa mtu wa dhamana sana asubuhi ya leo. Umetenga muda wako ili kusikia hiki kipindi, na ninakuombea asubuhi ya leo ya kwamba Mungu wa dhamana, Mungu aliye juu mbinguni, akasikia maombi yako, akasikia zile sifa ambazo unaenda kumpatia, akasikia ile neema, akafungua ile neema katika maisha yako, ili pia nawe ukaonekane kuwa wa Dhamana, ukaonekane kwamba suluhisho la shida zako lisikuwe mbali sana. Mungu akakutendea, ikawe ni ushuhuda ya kwamba Mungu akakutendea. Asante Mungu wa mbinguni. Wakati tunaenda kuomba mpendwa, amini tu ya kwamba Mungu anaenda kukutendea. Amini tu ya kwamba Mungu anaenda kuleta suluhisho la shida zako. Amini kupitia kwa hilo neno la sifa ambalo umekiri na kinywa chako kwamba utamshukuru Mungu. Mungu anaenda kukuinua. Amini tu kwamba kupitia kwa neno asante umeambia Mungu asubuhi ya leo, Mungu anaenda kubadilisha maisha yako. Ninapoenda kuomba mpendwa, ninaamini ya kwamba maisha yako haitakuwa jinsi ambavyo yamekuwa. Ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha biashara zako. Ninaamini ya kwamba Mungu anaenda kubadilisha hata ndoa yako. Umekuwa ukiishi katika ndoa na huzuni, hauenjoy jinsi ambavyo ulikuwa unatarajia. Lakini Mungu anaenda kuleta furaha katika ndoa yako. Mungu anaenda kurudisha upendo katika ndoa yako kupitia tu kwa hili neno la shukrani ambalo umesema, kupitia tu kwa hili neno asante Mungu ambalo umeenda kutenda. Asante Mungu wa neema, asante Mungu wa ushindi, asante Mungu wa upako. Tunakushukuru kwa sababu ya kipindi ambacho kimepita. Wewe umekuwa mwaminifu tulipoanza kuhubiri, tulipoanza katika sifa, tulipoanza katika kuabudu. Na hakika Mungu umekuwa nasi mpaka dakika hii. Bado tu tunasema Baba uinuliwe. Jina lako ni kuu kuliko majina mengine Kristo. Ndiposa tunainama mbele zako mfalme wa majeshi, tukiungama dhambi zetu, tukiomba msamaha Kristo. Ni wakati mwingi tumekutenda dhambi kwa kujua na kwa kutojua, lakini Daddy tunaomba ukatusamehe. Tunaomba Baba ukatuinue. Mungu wa majeshi, futa makosa yetu, kwa sababu sisi tu wenye dhambi Kristo. Wengi wetu hata tumeshindwa kuzungumza na wengine kwa sababu ndimi zetu zimejaa maovu, kwa sababu akili zetu zimejaa maovu. Na hii yote Kristo umesema imekuja ni kwa sababu tumekusahau. Hata neno la shukrani Daddy hatukupatii, lakini asubuhi ya leo tunaomba ukasahau, ili ukaanze new chapter katika maisha yetu, ili ukatufungulia ukurasa mpya katika maisha yetu. Mfalme, ninaombea mtazamaji huyu ambaye anasikiza, amechukua muda wake kusikiza haya mahubiri. Amekuwa nasi kutoka tulipoanza sifa, kutoka tulipoanza kuabudu Kristo hadi wakati wa neno amekuwa nasi. Baba, ninamuombea baraka asubuhi ya leo, ninamuombea ushindi katika maisha yake, ninamuombea upako katika maisha yake. Neno la shukrani ambalo amelitaja mbele zako Kristo, wacha likawe ni la dhamana katika maisha yake, likawe ni la kufungua milango iliyofungika, likawe ni la kuondoa visiki na milima iliyo katika maisha yake, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwenye ushindi. Ninasimama katika anga yake Kristo, nikiondoa kila milima na mabonde katika maisha yake, nikiondoa kila visirani katika maisha yake, kupitia kwa hili neno la shukrani amelisema mbele zako Kristo, ikawe ni ibada kuu. Ukasema ya kwamba ni shukrani kubwa na sifa mbele zako wakati mwenye dhambi mmoja ameungama na kubadilika. Asante Mungu kwa hawa ambao wanakiri na vinywa vyao, Kristo ukawainue na ukawatendee makuu. Asante Mungu wa upendo, Mungu wa shukrani, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye kujibu maombi, ukatutendee na ukatuinue katika jina la Yesu Kristo. Wacha ukatende na ukainua kila mmoja, hata mimi ninayeomba pamoja na familia yangu, Kristo tujikabidhi mbele zako. Asante Mungu kwa upendo huo, ukatuongezee wingi wa baraka katika maisha yetu, nasi tutasema ni asante. Asante Mungu wetu, asante Mtakatifu. Tunapoendelea na ibada hii, Kristo ukakuwe nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen, amen, amen. Asante, asante, asante. Mungu wa amani akakubariki, Mungu akakutendee makuu. Kwa wale ambao wamesikiza ibada yetu ya siku ya leo, Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwainua. Asante. May God bless you. Thank you so much. Hakuna aliye kama Mungu wa Israeli, hakuna aliye kama Mungu wa Israeli.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Hakuna kama wewe.
Mfalme wa falme.
Haleluya.
Tutaimba hosana.
Tutaimba.
Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Haleluya.
Tutaimba hosana.
Oya, tukifika mbinguni
Tutaimba hosana.
pamoja na mwana kondoo.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana.
Tutaimbe.
Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi,